Nikamwambia Mungu, ukinipa nguvu nitakuwa nafufua watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtumishi Yusto unayemwona ndani ambaye atakuwa anafufua watoto.
Tes anges sur terre et tu les places à mon service.
Haya ni maandalizi
Tu es le Dieu vivant.
ya ule utukufu wa kuwekea mikono maiti za watoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Personne comme toi, au roi.
Ombea watoto kwa jina la Yesu.
You are the living God. Oh, and say no one like you.
Ombea Tanzania kwa jina la Yesu.
Hicho kitu ulichokifanya kizito. Fire! Tembea, pita, pita na nguvu zako, pita kwa huyo msichana aliyechelewesha ndoa yake.
Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana aliko Yesu, yote
Yako na neema yako sasa juu ya kanisa hili Bwana, hata wale ambao wanajishauri kuja, ninaomba ukawalete sasa kwa damu ya Yesu. Ninaomba wote walio mahali hapa wakalisikia neno lako na kulipokea, wakapate kukuelewa wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaweka agano lako la damu yako na masikio yao Bwana, wakapate kukusikia wewe katika jina la Yesu Kristo. Rema shanda rabasata rabashanda rabosia manda reko rabashata rabasata reko ramashanda rabasia reko shiamanda rabokoria. Yesu, nayeyusha vimbe kwenye matumbo, nayeyusha vimbe kwenye matumbo, ninaondoa hiyo roho ya kuchanganyikiwa kwenye familia au wa kiume ambao wanawindwa na roho ya kuchanganyikiwa. Ramashaka rabasaka rabashanda rabo.
Unajibu maombi na
Yes, pita Bwana na nguvu zako, saidia wanaume kwenye hiyo familia Yesu. Ramashaka.
unajibu maombi, unajibu, unajibu,
Nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kuna watu hawajatabasamu muda mrefu, tabasamu afu kae. Haleluya. Haleluya. God is good all the time. God is good all the time. Kipindi cha Nehemia watu walishika silaha na mkono mmoja, alafu mkono mmoja wakajenga. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi cha kwetu sisi hapa, Bwana Yesu apewe sifa. Hichi kipindi cha kwetu, mkono mmoja tutakuwa tunaziinua familia, tumeshika silaha, tunapigana kwa ajili ya familia zetu, tunaomba. Mkono mmoja tutashika tofali, tutaomba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ujenzi unaendelea, Mungu ni mkuu sana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the time. Tunakwenda kujifunza neno la majira. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza neno la majira kwa sababu gani? Hichi ni chakula cha kwako cha akiba. Kuna safari unaelekea kesho na kesho kutwa, wakati kinakukuta kile ambacho umejifunza katika madhabahu, unasema Mungu alishasema na mimi madhabahuni, I will not give up. I am not like others. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa nafasi yako katika kuziombea familia. Bwana apewe sifa. Umuhimu wa nafasi yako kama muombaji, kama Mkristo, kama mwamini na kama mpiganaji wa vita ya rohoni. Andika umuhimu wa nafasi yako katika kuziombea familia. Tupo kwenye mfululizo wa kujifunza makusudi yetu, nafasi zetu, kwa nini tunakwama, kwa nini tumekuwa tukirudiwa rudiwa na mambo yale yale. Na leo Mungu anataka ukajue umuhimu wa hiyo nafasi yako, maana kama utatoka kwenye nafasi, kuna vitu havitatokea, sio kwako tu, kwa familia yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Tamani nikianza kufundisha pale pana utulivu, watu wasitoketoke. Nyinyi ni mashahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu unajaribu kupenya kama mtu mtakatifu, lakini inakulazimu mbele utake kutoa rushwa, utake kutoa pesa ili mambo yako yawe marahisi. Kwa sababu gani? Kanisa halipo kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa halipo kwenye nafasi Mungu aliyoiweka, na ndio maana watakatifu kuna sehemu wanakwama. Unapita barabarani unakutana na mtu anakusimamisha na anataka rushwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda ofisini na ile sehemu unayotakiwa kukaa una qualify, lakini bado inakuforce, kuna vitu unaombwa. What is the problem? Watakatifu hawapo kwenye nafasi. Ukiona pushi imezidi ndani, lazima ujue package ya Mungu imefungwa kwenye wakati. Kusudi la Mungu lipo kwenye wakati, na ukiona ndani unasumbuka sana, ni kwa sababu usipofanya kusudi la Mungu kwa wakati, utakapolifanya baadaye nje na wakati Mungu aliyoweka, kusudi linakuwa gumu. Kama uliwekwa kutawala na miaka 40, ukaja kutawala na miaka 60, lazima nikwambie mtu wa Mungu, utawala wako utakuwa mgumu. Upo hapa na Mungu ameshaiamini miaka midogo ulionayo. Mungu ameamini huu wakati uliopo, na ndio maana anakusukuma ndani hata kwenye ndoto anakuotesha huko shule. Kila unapolala unaanza kuona marafiki wamechanganyika, wa primary, wa olevo, wa sekondari, wa wapi, wako kwenye hiyo shule, alafu upo na walimu mbalimbali. Mungu anakuambia kwamba mwanangu, you are not where you are supposed to be. Msingi wako mimi binafsi nataka kukuinua, siuelewi kama ni wa chekechea, kama ni wa sekondari, kama ni wa chuo ama ni wa A level. Msingi wako siuelewi. Kanaokota no. Mungu anakuambia unapotezewa muda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka usipoteze muda. Ni kweli kuta za Yeriko zimeanguka, lakini kwa nini mambo yetu hayatokei kwa wakati? Tunaimba madhabahuni tunasema Yeriko chini, Yeriko chini. Ni kweli kuta za Yeriko zimeanguka, lakini kwa nini vitu vya watakatifu havitokei kwa wakati? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameziacha nafasi. Kuna nafasi za kiroho ziko wazi. Mungu ameachilia nguvu na mamlaka katika ulimwengu wa roho, lakini watakatifu hawajakaa kwenye vile viti, na ndio maana mtakatifu alio chini ili apande ni lazima akutane na mwovu na afanye kisicho sahihi. Mungu anataka watakatifu wakarudi kwenye nafasi. Tunapohubiri nafasi, hatuhubiri wewe kuwa mtumishi, kuwa nabii, kuwa mtume. Tunahubiri kila mmoja katika sehemu yake kukaa Mungu alipomweka. Nikitaka msaada wa RPC, yuko RPC aliyokoka.
Nikitaka msaada wa kamishna fulani mkubwa, yupo kwenye nafasi yake. Nikifika pale, sina haja ya kujitambulisha nimeokoka, hana haja ya kujitambulisha ameokoka, lakini matendo yake yananihudumia kana kwamba ninakuwa nahudumiwa na Kristo. Watakatifu wametolewa kwenye nafasi. Miaka kama 25 iliyopita wazazi wetu walikuwa rohoni sana, na nyinyi mnaweza mkawa ni mashahidi. Walikuwa moto sana, na wakaambiwa gombea wenyekiti wa serikali za mtaa, wakasema hayo mambo ya watu wetu. Leo tunakosa vibali huko nje kwa sababu nafasi nyingi zimeshikwa na watu wasio wa Mungu. Lakini watakatifu ambao walitakiwa wakalie zile nafasi muda mrefu huko nyuma, wa kukalia nafasi wakijua kwamba kukaa pale ni kufisha ukiroho. Sasa nataka nikwambie wewe ambaye umeokoka kipindi hichi, ambaye unajijua wewe ni kuhani, you are a priest. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha kimaandiko kwamba Yesu anajiita high priest. High priest ana kawaida ya kuzaa priest wa kawaida. Amekuzaa wewe, anataka kuna kitu kitokane na wewe. Kama yuko kuume kwa Mungu akidumu kutuombea, na tunaambiwa tumefufuka pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye, nionyeshe siti yako. Bwana Yesu asifiwe. Bado unaota ndoto, unakimbizwa, bado unakula kwenye ndoto, bado haujajua nafasi yako, haujaketi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukaketi pamoja naye. Anasema watakula vya kufisha. Maana yake nini? They will not waste time. Hata watakapokula, itakapofika wamekula and they need to go on, hawatadhurika, watasonga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati watu wanaendelea kuingia, watu wanaendelea kuingia, Kristo akawa ananiambia wakati unahubiri kumbuka tena kuhubiri msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipita mbele yangu nikahubiriwa hivyo, najua kwamba Mungu ananiambia usamehe. Bwana Yesu asifiwe. You have to forgive. Najua watakatifu wengi tumeshaketi na Mungu pale juu, lakini tumeketi pamoja naye na kuna mizigo hatutaki kumpa mikononi. Tunasema huu nitaendelea kuushika kwa alichofanya, ninataka ni witness kwa macho yangu downfall yake. That is not the essence of Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio essence ya Mungu. Sisi kuketi pamoja naye, we have to delight. Wewe ni shahidi, ukiwa hauna mawaa, ukiwa hauna michanganyo, unajijua namna ambavyo unakuwa na amani moyoni. Ukiwa umenyosha njia zako na Kristo ama umeomba kwa kipindi kirefu, mwenyewe unajua namna unavyojisikia ndani, na vitu vikishaanza kukuataka unajua. Tunajua watakatifu, ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo, naomba tusomee Warumi 5:17, mtumishi wa Mungu.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana kwa kuasi kwa mmoja mauti ilitawala. Yake sasa hizi mauti ipo lakini haina dominion. Mauti ya biashara yako ipo lakini haina dominion. It is a matter of choice kwamba my business will not die. My marriage will not die. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi mmeshawahi kusafiri na magari usiku? Tupungiane mkono. Usiku kabisa. Tumeshawahi, si ndio? Ukiwa unasafiri na gari usiku unawasha full lights, kama macho yako kidogo yana shida unawasha full, lakini okay, unawasha full regardless, lakini unaposonga mbele hauioni njia mpaka mwisho, si ndio? Hauioni njia mpaka mwisho. The more you go is the more you see the way. Tuna watakatifu ambao wako mahali hapa wanataka before I go I must see the whole way. That is not possible. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kabla ya kwenda, nataka nione njia yote. You cannot tell me anything. Mimi siwezi nikaanza wakati sina uhakika. Mimi ni ushuhuda niliyesimama mbele yako. Tumeanza ujenzi wa kanisa, hatuna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuahidi mwezi wa 6 tarehe 14, 15 kanisa limeisha na tumeezeka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sina pesa, nina imani kanisa linakwenda kuisha. Tumeitisha mchango leo, milioni 1 imeshapatikana leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, angalia anayesimama madhabahuni kwako awe anakuinspire maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kiwanja tumepata kwa imani, kanisa linaisha kwa imani, na pesa tutalipa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wengi wanataka wanapowasha full lights, kama anatoka Morogoro yuko Msamvu apaone Ubungo, hiyo haiwezekani. Tunavyozidi kuenda tunazidi kuiona njia.
Nasema kwenye biashara, kwenye mahusiano, unavyozidi kwenda unazidi kuiona njia. We are blinded, tumeambiwa tukae ndani mpaka ambapo tutapaona Ubungo, mpaka ambapo tutapaona Mbezi mwisho. Wakati tuko Msamvu it is impossible. Kumbe katikati ya njia kuna kona, katikati ya njia kuna sehemu utasimama utasaidia watu, kuna ajali. Katikati ya njia kunaweza kukawa kuna pancha. Tulipanga masaa 3 kutoka Morogoro mpaka hapa, lakini katikati ya njia unashangaa yanayotokea yanalazimu yatokee masaa 5. Watakatifu, kama tutataka tuone njia mpaka mwisho, kuna sehemu tutakwama. Leo tulikuwa tunaenda sehemu, Bwana Yesu apewe sifa, tukaenda kununua maturubai kwa ajili ya wale mafundi kulala pale site, na tukakuta kuna venue nyingi tu ambazo bado hazina wafanyabiashara. Ni uumbaji wa mwanadamu. Wewe ndio muujiza mkubwa kuliko yote. Muujiza inayofuata niyo mingine midogo. Kugawanya maji, kushusha moto ni miujiza midogo, but you are the greatest miracle. When you make a movement, things start to change. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtakatifu ambaye magoti yake yatakuwa kona ya ukoo. Magoti yako, kinywa chako, your lips will determine the future of your family. Midomo yako itakaposema, familia itavuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wako watu wamekuja kwa ajili ya kuombewa, lakini Kristo ananiambia kabla hata hujaomba, walipokaa tu kwenye hicho kiti wameshapona. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alimleta mtoto, nimetuma shuhuda juzi kwa ajili ya tabia ya kukojoa na mtoto ameshakuwa mkubwa. Kiukweli yule mtoto kabla ya kuombewa alikuwa ameshapona. Bwana Yesu apewe sifa. Ila mtumishi anakuja kuweka mkono kwa sababu ya unbelief ya mzazi. Nikikwambia nenda, imani yako imekuponya, utafika mpaka mlangoni, utaenda kununua mafuta. Kwa hiyo ili isitokee vile, inabidi tuweke mkono. But actually God heals because of faith. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the time. Natamani tuziangalie nafasi ambazo tumeketi na Yesu, alafu tujitathmini kwenye maisha kama tuko hapo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimewaketisha juu sana kuliko falme, kuliko usultani. Maana yake nini? Kabla falme hazijafanya maamuzi, they have to consult you. Kabla bunge halijafunguliwa, you have to be the one to pray for it. Kabla maamuzi hayajatokea kwenye taifa. Nilipokuwa nimekaa pale nyuma nikapewa andiko, nikataka nimshirikishe mzee wa kanisa. Akaniambia mwache kwanza, utasemea madhabahuni. Nikapewa andiko ya namna ambavyo Tanzania vitu vitaanza kutokea recently. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutokea kwa hivyo vitu kunatokea kwa sababu gani? Watakatifu hawapo kwenye nafasi. Natamani unapoondoka kwenye hii ibada, kila mtakatifu akaikalie nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho. Kama kuna interview mwezi mmoja mbele, hatuhitaji kuiombea, tunaiombea ile nafasi, hatuivurugi. We possess it, we must sit on it. Nasema ninaipossess ile nafasi, ni lazima niikalie. Nikishasikia kuna wahasibu wanatafutwa, nikishakikalia kile kiti, hakuna mtu atakuja kunitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watakatifu wengi wamefundishwa madhaifu. Kwa hiyo kwanza ili nivuke inabidi madhaifu niache nyuma. No, we start the work of God with our weakness. Nasema kazi ya Mungu tunaanza na madhaifu yetu. Na ninapozungumzia kazi ya Mungu, kila mtu jiweke kwenye sehemu yako, hiyo ndio kazi ya Mungu ndani yako. Nasema tutaianza kazi vile vile. Ufunuo 5:10.
Ufunuo 5 mstari wa 10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ukawafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanamilikiwa juu ya nchi. Hapana, Biblia inasema wanamiliki juu ya nchi. Kama bado haujaanza kumiliki, kuna neno Mungu alilisema bado linapishana na maisha yako. Nasema kama bado hatujaanza kumiliki zile possession zetu, ndio maana kuna watu wakilala wanaota wealth, ama ndani yako you are a very wealthy person, na ndio maana ulivyojiweka umejiweka kitajiri, lakini ule utajiri hauja manifest. Why? Kwa sababu umeuruhusu kwa ndani, lakini kwa nje ule utajiri unaendelea kupiga vita maisha yako. Maisha yako yanapiga vita ule utajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Sifundishi utajiri, nafundisha kuketi kwenye sehemu za juu ambazo Kristo ametuumbia. Kama mtakatifu bado unalogwa na kulogwa kuna kupata. Kama wanakutupia maneno na maneno yanakufunga, wacha nikwambie, na mimi niliyesimama hapa nalogwa. Lakini nilichojiwekea moyoni mwangu, ile sehemu niliyoketi na Kristo, kuniloga kwa mtu ndio kuanguka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijaanza huduma, alinifuata rafiki mmoja, akanipenda sana.
Bwana mdogo hivi, na akaniambia tufunge siku 21 kumuomba Mungu nguvu. Mimi sifungi siku 21 kuomba nguvu kwa sababu nina mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. I have a relationship with God. Kuna siku sio naweza nikashindwa kuomba sana, Bwana Yesu apewe sifa, lakini kwa sababu ya uhusiano Mungu hawezi akaniacha. Nikiombea hiyo siku ambayo sijaomba, mtu hawezi kuacha kupona. Why? I am in a relationship with the Holy Spirit. Intimacy means intimacy. Unaona ndani yangu, unajua leo niko busy. Bwana Yesu apewe sifa. Niko kiwanjani nafyeka, niko kiwanjani nasimamia. Mungu, unajua leo sijaomba, lakini ndani yangu unaona nilipokuwa huko nilipokuwepo, nilikuwa nasikia Mungu anaomba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia Roho Mtakatifu anaisaidia nafsi yangu kuomba. I verbal words ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio level Mungu anataka kila mmoja akafike, lakini utafikaje kama ndani yako bado tumeshikilia maex, bado tumeshikilia wale wadeni wetu, bado tumeshikilia wale watu ambao tumeapa hatutawaachia. Mungu anataka tukawaache kwanza. Kuna siku watu wataona mdomo wako uko kimya, kumbe ndani unabadilisha future ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Nina declare juu ya uzao wa kiume kwenye familia yangu. Wakati watu wanakuona unaendesha, kumbe ndani yako unaongea maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona shetani anashindana sana ni kwa sababu anaogopa sana. Nasema ukiona shetani anachelewesha sana, maana anajua kikiwahi kitaharibu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wako watakatifu anacheleweshwa, kusudi likichelewa likisha kuja kufanyika, halifanyiki kama ambavyo ilitakiwa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu amini kwako. He will keep on proving as much as you unbelief. Mpo hapa na mna agizo la Mungu ndani yenu na hamtekelezi, na Mungu ametumia madhabahu, Mungu ametumia ndoto, Mungu ametumia mitume, Mungu ametumia manabii kuleta huo ujumbe akikwambia kwamba your time has come. Mungu anaendelea kuongea kwa sababu gani? Kwa sababu ya unbelief. Kila mara anakwambia I have given you this possession, I have given you this possession, lakini ni mpaka tutakapo possess our hearts, mpaka ambapo tutapossess the spiritual realm ya nje yatatokea. Bwana Yesu anamtafuta mtu kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke alikuwa hajawahi kumuona Mwafrika toka amezaliwa mpaka anakuwa kijana mkubwa. Na siku akamuona Mwafrika mara ya kwanza akajisikia kinyaa sana. Alipomwangalia yule Mwafrika, Mungu akamwambia huko ndiko nakotaka ukatumike. Na alikuwa na kazi nzuri tu huko Ujerumani. Hakuna Mwafrika sehemu aliozaliwa mpaka anakuwa. Alipoanza kutumika, aliposikia ile sauti akaanza kuichukia mpaka wito. Kwamba of all the people umeniona mimi Reinhard Bonnke ndio nikatumike kwa Waafrika. Alipokuwa anabisha akaanza kuliona bara la Afrika linajaa damu, damu, damu. Alafu akaambiwa bara la Afrika nitalijaza damu Yesu, nitalikomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi hicho wazazi, wazee, mababu wanaabudu wanavyoviabudu. Bonnke akaja mkutano wake wa kwanza wakahudhuria watu 6 na akihubiri hawamuelewi. Kila akisema neno hamuelewi, kila akisema neno. Mungu akamtia nguvu yule mtu, akapush through, akapata breakthrough, watu wakaanza kujaa, watu wakaanza kujaa, miujiza ikawa inatokea, ishara zinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Akazuiwa kuingia Nigeria kwa miaka 9 kwa sababu ambazo wanasema ni msababisha ghasia. Alifufua watu Nigeria pasipo kuwaombea, waliingizwa chini, aliingizwa marehemu chini ya jukwaa wakati Bonnke anahubiri, akatoka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo akazuiwa miaka 9. Alipoingia watu wakajaa kuliko mkutano wote toka dunia imeumbwa. Yule mtu akawa anaponya sana, lakini wewe ni shahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Bonnke alikuwa na shida ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko alikuwa anakuleta. Bonnke alikuwa na kansa, lakini hakufa kwa ile kansa. Nabii Elisha, Biblia inasema naye alikuwa na udhaifu, alikuwa anaumwa. Unaweza ukawepo mahali hapa na ugonjwa ndio unakuzuia kwenye kusudi la Mungu, nikupe pole. Bwana Yesu apewe sifa. Labda ndoa ndio inakuzuia usitumikie Mungu. Kila ukitaka kufunga unasema kuna kushindwa. Kama umeapply imeshindikana, kumbuka damu ya Yesu ipo ili tutoe pale tulipoketi. Bwana Yesu apewe sifa. Itafika hatua watakatifu tutakuwa tuna command tu. Tutakuwa tunatoa amri na kitu kinatokea. Niliwaambia kama mnakumbuka kwamba kabla ya mwezi wa 6 tutakuwa tumeanza kujenga. Nilikuwa sijui kiwanja kiko wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtakatifu yuko mahali hapa anatakiwa akili hivyo hivyo juu ya nyumba yake. Niliwaambia kuna watu wakati mimi napeleka tofali kule, wanatakiwa wanapeleka tofali.
Na wenyewe site. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaanze kupeleka tofali na wewe kwako, lakini unasema how is it possible? My faith is like yours. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema imani yangu ni kama imani ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani sana watakatifu wakakiishi kiwango kilicho ndani ya damu ya Yesu. Maana anasema kuna utajiri, kuna mwito humo ndani, kuna nguvu humo ndani na nuru itaangaza. Leo tuna Wakristo ambao robo tatu ya kanisa wanajua wanachotakiwa kufanya, lakini hawajui namna watakavyofanya. Si ndio? Si tuko wengi jamani? Sasa hivi mimi sijui nitaanzaje. Mbona tumerahisishiwa sana maisha? Bwana Yesu apewe sifa. Mbona wokovu umerahisishwa sana, vitu vingi vimerahisika. Mungu anataka ukaanze kwa imani na afya ulionayo. Mungu anataka tukaanze kusudi lake magotini. Msingi wa chochote ambacho kitamea kwenye kipindi cha kinabii kama hivi ni unabii wa neno la Mungu. Mungu anaongelea misingi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake kuna kipindi misingi inaharibika na tuna rush kwenda kuinua jengo. Alishaongea akasema wapo watakatifu siku za mwisho watakaoinua majengo juu ya mchanga, na upepo utakapokuja kupiga, things will fall apart. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kiuchumi ya taifa, hali ya kiuchumi ya dunia haidetermine kitu chochote kwenye maisha ya mtakatifu. Maana ijapokuwa tunaishi kwenye hii dunia, we do not belong here and we are not part of this world. Sisi sio sehemu ya hii dunia, tunakanyaga katika realm nyingine. Ndio maana unaweza ukakubaliana na mimi katika yote yanayotokea, Mungu amekufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sasa hizi bei ya vitu inafumuka, sio kupanda tena, lakini bado Mungu anakufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila mtakatifu akakae kwenye kiti Mungu alichomweka. Kuna kipindi watakuja kukutafuta kitandani wakulishe, watakutafuta wakufunge kamba, wakufunge shanga, alafu watakukuta umeketi kuume kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ulimwengu tuliopo, we travel as far as we know. Ndio maana kila pigo lilipokuja hakusema inasemekana, alisema imeandikwa. That means lile gombo la Isaya lililomtabiri alilisoma. Kitabu cha Zaburi kilikuwa, nikwambie mtu wa Mungu, zamani walikuwa wanafanya hivi. Manabii ambao walikuwepo zamani walikuwa wanaandika kwenye magome ya miti ambao umesuguliwa sana, unaitwa gombo. Wanausugua sana ambao kwa Kiingereza wanaita scroll. Unakunjwa na mti, alafu wino upo na nyoya. Kwa hiyo Mungu anayasema anaandika pale, anayaficha. Nabii Yoeli mnayemuona alikuwa anaandika anakimbizwa. Anamaliza kuandika anaficha chini ya mwamba, anauawa. Kaandika sura mbili ziko mpaka leo. Imefanya ni Roho Mtakatifu alifanya anavyojua yeye kukusanya vitabu vyote ndio vikaingizwa kwenye Biblia. Kwa hiyo unaposikia Yesu anasema imeandikwa, he was a man who was reading, he was not lazy. Yesu hakuwa mvivu. Leo Biblia imecompile vitabu vyote, unamwambia mtakatifu soma kitabu cha Matendo ya Mitume, anauliza kinauzwa wapi? Lakini kwenye pochi ana Biblia. Matendo kipo kwenye Biblia kwa wewe ambaye pia hujui. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alisoma gombo la Zaburi, alisoma kitabu cha Isaya. Yesu alikuwa anasoma na ndio maana akawa anaweza kusema imeandikwa. Lakini watakatifu wamefichwa vitu vingi kwa sababu hawajui nini kimeandikwa juu ya maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna andiko linasema muovu akitawala wenye haki huwa mashakani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijasema muovu ni nani anayetawala na mwenye haki ni yupi ambaye yuko mashakani. Ezekiel 30 mstari wa 12 ni neno la kinabii ambalo Roho Mtakatifu ameniambia. Ananiambia kwa sababu watakatifu wameacha nafasi. Naomba unifungulie kwanza unisomee Ezekiel 30 mstari wa 12.
Ezekieli 30:12. Nami nitaikausha mito na kuiuza nchi na kuitia katika mikono ya watu wabaya, nami nitaifanya nchi kuwa ukiwa na watu wote walio ndani yake kwa mkono wa wageni. Mimi Bwana nimenena neno hili.
Bwana Yesu asifiwe. Liangalia hilo andiko vizuri nikiwa nimekaa pale, Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie. Anasema kwanza ataikausha mito. Mmeona mafuta yalipopanda bei. Hajasema mito ya maji. Amesema kwanza atakausha mito, alafu ataitia nchi kwenye mikono ya watu wabaya. Tumesikia kuna vikundi vya vibaka wasiokuwa na majina wanavamia sasa hizi watu, wanawapiga mapanga na kuchukua assets.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado tunapambana kupata asset, tunapambana kupata sehemu ya kujistiri, ya kutulia, lakini tena bado kuna watu wanatembea wanaua. Sababu nini? Kristo ananiambia ili neno nenda kalitamke kwa watakatifu, ili wanapoomba wajue it is not the fault of God. Sio makosa ya Mungu sisi kutokukaa kwenye nafasi. Tutamlaumu kuna mtu amekaa juu yetu ambaye si mtu mwenye hofu ya Mungu, lakini wewe mwenye hofu ya Mungu umechukua hatua gani? Ikiwa tukiita viongozi unaangalia madhaifu yako. Tukisema viongozi wawe anointed, unaangalia ile roho iliyokufunga. Mungu ananiambia niwaambie, kwa sababu watakatifu hawajakaa kwenye nafasi, kwanza mito imekaushwa, alafu anasema kwa mikono ya wageni, what an embarrassment. Kwa mikono ya wageni tutapata tabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna mtu atakuja hapa atafurahi na ataambiwa kweli kuna amani, lakini amani ndani ya moyo wako haitakuwepo. Kuna vitu vitatokea, watakatifu wakiambiwa aina hii ya unabii ambao ya vitu vinavyokuja hawataki kusikia. Anataka kuambiwa pokea gari, kweli gari linakuja, lakini kabla ya gari what is going to happen? Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa kuwa tumeacha juu, udhalimu umekaa, hakuna mema ambaye anavuja kutoka juu, basi kuna mikono ya wabaya ambayo itatupokea kipindi tunavuna. That is not the will of God. Ndio maana anasema ni kuhubiri juu ya nafasi, watakatifu wakae kwenye nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukakae kwenye nafasi. Tunapotoka hapa kutakuwa kuna appointment nyingi katikati ya watakatifu. Why? Watu wamekubali kukaa kwenye nafasi. Kwa nini baada ya maombi, baada ya wingu zito kutushukia, tunakwambia kaa chini tuombee hicho kiti? Tunataka ile atmosphere iliyo kwenye kiti unachoondoka hapa ikawe kwenye kiti chako katika ulimwengu wa roho. Ndio maana
Mwanamke aliwaumba, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Power of multiplication kuna namna imekuwa deteriorated, imezoroteshwa. Sasa damu ya Yesu ndio inaingia hapo kwamba mwanzoni tulipewa nguvu ya kumultiply, tulipewa nguvu ya dominion. Tukiuliza wafugaji hapa ni wachache, na wanaofuga wanafuga paka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, humu ndani tukiuliza watu wanaofuga ni wachache, na wanaofuga wanafuga paka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulipewa dominion ya lakini that well is mine. Anaandaa project, anapiga picha na anatuuzia na tunaangalia kwenye Nat Geo Wild. Amehama nyumbani, amehamia mbugani, ameamua kutengeneza pesa vile. Imetengenezwa a very unique degree, na ndio degree ambayo ameisomea na anaendelea. Why watu wameamini dominion? Sasa sikwambii na wewe ukafuge nyangumi, nasema we have to believe in the power of multiplication. Tunapoomba usikubali kuomba pasipo ongezeko. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie mtakatifu, mimi na kawaida hii, nikiondoka mazingira nikarudi baada ya mwaka, baada ya miezi 6, nisipokuta kitu kimebadilika naboreka. Sipendi hicho kitu. Nadhani kuna watu katikati yenu kama mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao mnapenda kila siku kuwepo na mabadiliko. That is going to be my life and that is my ministry. Kila siku kutakuwa kuna badiliko. Lakini kwa nini watakatifu wako stagnant? Ni kwa sababu ya vitu vilivyokuwa installed kinyume na maisha yao kwa nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani ameweka stagnation, Mungu anaweka multiplication kwa damu ya Yesu. Amina. Nasema wakati Mungu ananifundisha hili somo, akaniambia kawaambie watakatifu, kurudisha muda ambao umepotea kuna gharama ya muda. Sio, umeeleweka? Nasema uzito, uzani wa maombi unathamanika kutokana na unachokiomba. Maombi ya Danieli peke yake yakasababisha malaika sio kutumwa. Biblia inasema yule malaika Gabrieli akarushwa chapu kama mbinguni kulikuwa kunaendelea activity nyingine, akapigwa teke, akaruka. Biblia inasema akarushwa mbele yake, alafu akamwambia, e Danieli upendwaye sana. Maana yake nini? Alikuwa anaombea majira. Daniel sura ya 9 mstari wa 17. 18. Daniel mstari wa sura ya 9 mstari wa 18. Unaweza ukawa physically able lakini spiritually disabled. Bwana Yesu asifiwe. Nasema unaweza ukawa kimwili ni mzima lakini kiroho ni kiwete. Ndio maana kusonga kwako unachechemea ama utembei unatambaa. Mungu anataka kama kuna ulemavu wa kiroho mahali hapa leo tuuondoe kwa jina la Yesu. Nasema kama kuna ulemavu kwenye biashara, kwenye miguu ya kiroho, kama moyo umesagika sagika rohoni, tunaombea leo.
Kwa jina la Yesu. Make the demand on the anointing of God. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapoona nguvu za Mungu zinatembea usikae kimya. Mwambie Yesu, ninaomba kilichomfungua huyu wa pembeni yangu kwangu kikamedi moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Najua sasa hizi atmosphere imebadilika, wewe upo mahali hapa. Nirejeshee kibali watu hawanioni. Bwana Yesu asifiwe. Haujakaa kwenye kikao ukachangia mada, alafu watu wakasema okay, sawa. Mwingine anaongea, wanasema mwingine, alafu anakuja mwingine wanne anarudia ulichokisema. Wanasema excellent. Hao ndio watu tulikuwa tunawatafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka kibali chako kikurudie kwa jina la Yesu. Yanaposemwa, unaposema midomo yako ikapate kutamalaki kwa jina la Yesu. Mungu lazima. Nimepanga nitafuga kila mnyama ambaye anafugika. Bwana Yesu apewe sifa. Naanza kidogo kidogo. Sasa hizi nimetokea kuwa na upendo sana na mbuzi. Kila nikikaa nawaza mbuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Tamfuga mbuzi muda sio mrefu. Samaki, kondoo, paka, panya. Bwana Yesu apewe sifa. Why? Ninataka ile image ya Eden iwe nyumbani kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ni experience dominion to the maximum kabla sijaondoka duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani hiyo dominion inapokuwa kwangu iwe na kwako kwa jina la Yesu. Kuna viwango vya nguvu kama hatutatembea nayo, it is an insult kwenye utukufu wa Mungu. Yesu amekufa, sisi tutembee na nguvu. Ukiona watumishi wadogo wana upako ni kwa sababu kuna Mungu alilipa gharama kipindi kilichopita. Bwana Yesu apewe sifa. This is not enough. What you have is not enough. Kila ukiomba mwambie Kristo, kuna zaidi naitaka. Nasema kuna zaidi kwenye utukufu wako naitaka. Nasema kuna utajiri kwenye utukufu wako nautaka. Kuna nguvu ndani yako naitaka. I want more in the name of Jesus. Hallelujah. Daniel 9:18.
Danieli 9:18. Ee Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Daniel alikuwa amekaa uhamishoni muda mrefu, na alipokuwa kule akawa anaona ile miaka 70 iliyotabiriwa. Ukianza hii sura mwanzoni utaona anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Maana yake nini? Mimi Danieli kwa kufuatilia nyakati. Wewe ambaye umekaa hapo kwenye kiti kwa kufuatilia nyakati, kwa kuangalia ni wangapi wamezaa kwenye familia, ni wangapi wakati wa ndoa wamekuwa wakipitia changamoto, ni wangapi siku za send-off kunakuwa kuna vituko vingi vinatokea, ni wangapi, ni wangapi, ni wangapi. Alafu kwa kuvisoma vitabu, kwa kufuatilia nyakati, unaingia kwenye aina fulani ya maombi, unamwambia Kristo, this has to end. Akaingia kwenye maombi ya siku 21, akasema enough is enough. Yale maombi yakapata thamani kwa content aliyokuwa anaiombea. Biblia inasema malaika akatumwa, akasema ulipotia nia moyoni. Watakatifu, Mungu ni mzuri sana. Anasema ulipotia nia moyoni, yaani maana yake alipokusudia kuzianza 21, Mungu akajibu. Mungu akakujibu kabla hujaanza kwa jina la Yesu. Nasema Mungu wetu mwaminifu akaprovide majibu kabla hatujaanza kuuliza maswali. Anasema ulipotia nia ya kwanza, nilishatumwa na majibu, ila mkuu wa Wamedi na Wajemi alinizuia. Sasa akatoka mkuu wa majeshi Mikael akanitengenezea njia, na sasa hizi yupo hapo angani anapigana ili nilete habari alafu nirudi. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kuna malaika ameshatumwa na majibu yako kwa jina la Yesu, ila kwanza anataka akukute kazini. Daniel alikuwa kazini na alikuwa kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ni mfanyakazi wa serikali kama wewe. Unasema siwezi kwa sababu serikalini kuna mambo, kuna kona kona nyingi sana. Hizi kona kona zilitengenezewaga mazingira siku moja. Wazazi ambao walitakiwa kukaa pale hawakukaa. Yamkini yeye ndo angekuwa mjumbe wa serikali za mtaa, angekuwa mbunge, lakini alikataaga. Sasa Mungu anataka mtakatifu akakae kwenye nafasi. Nitafundisha siku moja leadership kwa jina la Yesu. Nasema tutaandaa sound kwa ajili ya leadership, watu wakajifunze uongozi, waondoke na spirit ya leadership. We have to be the head in Jesus name. Kama tutakuwa vichwa, basi tutakaa katikati na tutaomba maombi kweli kweli kubadilisha kule juu. Hili linatokana na nini? Kwa sababu watu wamekosa vyakula na sasa wanataka walane wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona hali inasema, labda nikwambie kwa wewe ambaye hujajua, petroli imepanda tena. Inauzwa 3148 kutoka 2800.
Si ndio? Nini kitatokea kwenye sukari na unga? Kwa wewe ambaye unataka ukaanze maisha. Chumba ambacho ulikuwa unakisemaga nitakipanga hichi kwa sababu ni 50,000, nitalipa kodi ya miezi 6. Hutakipanga tena kwa hiyo hela. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nauli itapanda bei. Kwa hiyo kuna mtu saizi anataka ajiestablish akaanze maisha, lakini kuanza kwako kutakuwa kugumu kuliko kuanza kwa wengine. Sababu ni nini? Kwa sababu kila kitu kitapanda kutokana na mafuta. So things are rising. Lazima tuvineutralize kwa damu ya Yesu. Haleluya. Nasema vitu vingi vinaanza kuharibika, havikai sawa. Vingi tulivyotegemea tutavishikilia na vyenyewe vinataka vitushikilie sisi. Hatutabadilisha matokeo kama isipokuwa magotini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona watu ambao wanataka waondoke wakapange sasa. Unafanyaje? Warumi 5:14. Warumi sura ya 5 mstari wa 14. Msomaji wangu nisomee.
Warumi 5:14. Lakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananao na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mauti ilitawala kutoka Adam, sio mpaka Yesu. Anasema ilitawala kutoka Adam mpaka aliyeleta sheria, mpaka mkono wa sheria duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona kwenye ulimwengu wa roho mkono umeandikwa sheria, ni mkono wa Musa. Kwa kupitia yeye sheria ikaingia duniani. Sheria inakosa nguvu kupitia toba, na ndio neema inaingia. Nasema sheria ya kuzifunga familia inakosa nguvu mwanafamilia mmoja akiipa damu ya Yesu mandatory ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu jamani. Nasema damu ya Yesu ikishapata mandatory kwenye familia zetu, uovu unakosa nguvu. Kama kuna watu walikuwa wanakufaga ghafla, kama wewe utasimama magotini vizuri, utasimama kwenye zamu yako kuombea familia, kuna vitu utaanza kuvipangua. Kuna watu wataacha kufa, kuna watu wataanza kuoa. Why? Kwa sababu kuna mtakatifu ameingia kwenye nafasi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana shetani anapambana sana usione nafasi. Atakuletea wazo la kodi, atakuletea wazo la mama, atakuletea ilizi kitandani, atakuletea vitu vingi ili usikae kwenye nafasi. The moment ukishakaa kwenye nafasi, yote wanayoyaleta hayana maana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tukishaketi kwenye kiti kile kwa kujua kabisa kwamba in the spiritual realm mimi niko hapa kimwili, lakini kiroho I am at the right hand of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alitoa takwimu yake akasema mapepo yako kwenye. Kumbe kuna wateule ambao yamkini wamepita kwenye fundisho la uongo kwa sababu walilipa sikio. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bado Kristo anawaita wateule. Haleluya. Natamani kama na wewe ni mteule ukalipe sikio lako agano la damu ya Yesu, maana Yesu hataongea madhabahuni tu, akitoka hapa ataongea chumbani kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi utatoka kwenye ibada alafu utasikia Kristo anaanza kukusemesha. Kila ambacho kiliwahi kuwa cha uongo unaanza kujua maana yake kilikosea wapi. Hajawahi kukutokea? Ukatoka kwenye ibada ukaanza kuambiwa, kumbe ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Nilitoka kujazwa Roho Mtakatifu siku moja nikaambiwa nenda straight nyumbani, usipite kwa fulani kumpa mkono. Why? Anataka kufungua kanisa kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuchukua kitawa, karama, nyota. Bwana Yesu apewe sifa. The same applies to many Christians. Tumekuwa tukifundishwa jinsi gani tutapoteza kuliko namna ambavyo tuta maintain. Na kwa sababu hiyo tumekaa kikutokupoteza poteza, tumesahau maintenance. Wewe ambaye una nyumba unajua kabisa kwamba nyumba inahitaji maintenance, na maintenance ya nyumba ni pesa endelevu. Hivyo hivyo maintenance ya hekalu la Mungu ni maombi endelevu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema maintenance ya nyumba ya Mungu hiyo ambayo ni mwili wako inahitaji maombi endelevu, inahitaji kufunga endelevu, inahitaji kupaliliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu tumekuwa makini sana na nyumba yetu zisionekane na giza katikati ya nyumba nyingi mtaani. Na katika kila hali umehakikisha usikose hela kwenye simu. Umeme ukiisha hata usiku Nabii ambayo imeachiliwa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mahali hapo umekaa, mwambie Yesu na wasamehe. Kuna watu wanaomba kibali, wanaambia Yesu, mbona sipati kazi, mbona sitoki nyumbani, mbona sifanyi hivi? Mungu ananiambia mwambie asamehe kila kitu. Atakaposamehe everything will happen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Anasubiria tutamke, maana Mungu anaangalia humus, anaangalia hili vumbi litakaposema utukufu wake utafanya. Ili utukufu wake udhihirike kweli kweli, lazima upite kwenye mwili udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ibada ilikuwa inaweza kufanywa na Roho Mtakatifu akasimama hapa madhabahuni, hakuna hata mtu huyu angekuja kanisani, maana ingekuwa inatoka sauti madhabahuni hapa inafundisha vitu vikubwa mno, lakini hakuna mtu. Lakini Mungu anatafuta mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ili akubadilishe kwanza, anatafuta utayari wako. You are the dwelling place of Yahweh. Nasema wewe ndio sehemu ya makazi ya Mungu. Mimi ndio sehemu ya makazi ya Mungu. Tunaposikia Yada, Yada is not a building. I am Yada, you are Yada. Sisi ndio praise. Bwana Yesu apewe sifa. Yada nini maana yake? Ni sifa. Sisi ndio sifa za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Itafika hatua watakatifu wa Mungu tutakuwa tukiulizwa Mungu wako yuko wapi, tunaambia angalia maisha yangu. Kama hauna huo ujasiri bado hujaketi miguuni kwake. Nasema kuna kipindi tutaulizwa where is your God, tutaambia look at my life. Bwana Yesu apewe sifa. Ifike hatua kuanzia leo watu wakisema Mungu wako yuko wapi, uambie angalia maisha yangu. Kuna kipindi hautakuwa na cha kuonyesha sana, lakini the moment you pray watu wanadondoka, watu wanaanza kutapika. Hamjasikia watakatifu walivyo? Ametoka tu kuokoka, wakati anaomba vitu vinaanza kuwa revealed kwenye familia. Fulani anasema nataka uwe mchungaji wangu na mimi niende, na mimi nataka hichi kitokee kwenye maisha yangu. Hivi naviona vimechelewa sana. You are the glory of God on earth. Wewe ndio utukufu wa Mungu duniani. Mimi ndio utukufu wa Mungu duniani. Uso wako ndio utukufu wa Mungu duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokwenda kuingia kwenye maombi, Mungu anataka tukaone sehemu zetu kwa umuhimu sana, na tukamwambie Kristo na keti hapa. Kuombea interview kumepitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, kuziombea interview, kuombea tupate zile kazi ni vitu vya zamani sana. Nasema hivi, kiti unachokiona ni cha kwako, tunakivuta kwenye ulimwengu wa roho, ukikalie sasa kwa jina la Yesu. Then kiroho, kimwili kitakuja kutokea, just a matter of time. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aina ya huruma naiona kila siku ndani yangu, ni kila siku nakwambia, nimeshaikalia kwenye ulimwengu wa roho. It is a matter of time. Bwana Yesu apewe sifa. Nilibahatika kuingia ICU kwa mfululizo wa siku kama 47. Nilikuwa naombea watoto, namwombea mtoto, alafu kwenye kitanda pembeni wengine wanatoka. Mama mtu wa yule mtoto ambaye nilikuwa namwombea ananiambia, "Yusto bwana, Mungu akubariki, sijui nitakulipa nini. Hicho kitanda nimeona umekiangalia sana, nimejua unachowaza. Huyu amekufa." Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuta mtoto mzuri sana pale, ana kansa ya jicho mzuri, hajui shida ni nini, ameumwa na amekufa. Nikamwambia Mungu, ukinipa nguvu nitakuwa nafufua watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtumishi Yusto unayemuona ndani ambaye atakuwa anafufua watoto. Automatically nimekuja kuanzisha kanisa, kesi nyingi sana za watoto zimekuja na Mungu amewaponya kwa jina la Yesu. Nasema hivi, haya ni maandalizi ya ule utukufu wa kuwekea mikono maiti za watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na assignment ya tofauti, kuwa tayari kusemwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kama upo humu ndani una assignment ya tofauti, usijali kusemwa. Najua hicho kipindi kitakuwa na persecution, lakini raha yangu itakuwa tena kurudi mule ICU kuendelea kuombea watoto. Nilimwona mtoto ametoka Tanga, ameumwa na anataka kuondoka, mama yake hana hela. Pale Muhimbili kulala ICU siku moja ni 500,000. Yule niliyekuwa namwombea amelala siku 47, wazazi hawana hela. Mtakatifu huko hapa unaomba kodi, tanua wigo wa maombi yako ndio yanapata thamani. Nasema tanua wigo wa maombi yako ndio yanapata thamani. Usisubiri kupata mtoto mwenye autism wewe mwenyewe. Ombea watoto kwa jina la Yesu. Ombea Tanzania kwa jina la Yesu. Nasema endelea kuwainua watoto kwa jina la Yesu. Ndio mtumishi nayemuona ndani, na mpaka atakapotokea sitapumzika. Anasema kwa ajili ya Israeli sitanyamaza, na kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya. Usikae kimya ukiona kuna kuta zinadondoka kwenye familia yenu. Usikae kimya ukiona kuna kuta zinadondoka kwenye siasa. Usikae kimya ukiona kuna kuta zinadondoka kwa watumishi wa Mungu. Simama kwa nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Usiongee maneno ya kidhaifu kama Elia. Akasema wameanguka wote, nimebaki peke yangu. Mungu alijibuje? Akamwambia wako elfu kama wewe wasiosujudu kwa Baali. Yaani in case wewe ukiondoka, sehemu yako iliyoandikwa Elia haitaendelea kuandikwa, kuna elfu kama wewe. God had 1000 prophets like Elijah. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu asije akakureplace kwa jina la Yesu. Nasema hichi kizazi tunatembea na Elijah anointing, anointing ya Elisha, yani ile iliyoletwa mara mbili kwa sababu ya aliyeshindwa. Wewe ni shahidi wa yule aliyeshindwa nyumbani, simama. Bwana Yesu apewe sifa. Simama, wewe ni shahidi wa yule ambaye alishindwa, alipigana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe, akajikuta mwishoni it is impossible. Nasema kwako it is possible kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba na leo Mungu ananiambia kuna anointing nyingi sana ya healing. Yoyote ambaye anaumwa mwisho ni leo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu anakwenda kuponya sasa hizi kwa jina la Yesu. Na nikutie moyo, nguvu ya Mungu iko hapa nyingi, lakini wewe usijiombee ombea sana familia. Acha maombi ya mimi, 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 ndoa yangu, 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 yangu. It is about others in Jesus name. Nasema it is about others in Jesus name. Tunapotoka kwenye ule mlango, kuna agano la Mungu, appointment za hali ya juu zinaanza. Nasema favor zinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu atufavor? Ni kwa sababu tuna thamani. Anajua nikimpoteza nimepoteza ukoo mzima. Angalia anavyoombea ukoo wake, angalia anavyoombea watoto wa kiume kwenye ukoo. Ameenda amejifunza leo kwenye kanisa lile kwamba wainue wa kiume wamepigwa sana, ainue familia yake. Kwa sababu ya hili sitamwacha apunguke, maana akipunguka ata concentrate kwa yake. Our God is a marvelous God. Nasema Mungu wetu ni mzuri sana. The more I pray for others, the more God does to my life. Navyozidi kuombea wengine, namuona Mungu akitenda kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ujiunge na mimi kuombea familia yako. Una thamani sana, sehemu uliyowekwa ina maana sana. Kumbuka kuombea. Kuna watu tunadhani kwamba watatusaidia, lakini we are their last hope kama mimi, si ndio? Nasema kuna watu msaada wa mwisho wanaweza kutupa, labda naweza mkadhani kwamba tunahitaji msaada wao kwa sababu wana hela tu. Ukweli ni kwamba walichonacho, walichobaki nacho ni hela tu, lakini wamepoteza kila kitu, wanatuhitaji sisi. Mwenye professional kubwa sana kwenye miguu yake, lakini hajaifanyia kazi. Una vipawa vikubwa sana ndani, lakini kipindi kirefu sana unapitia changamoto nyingi. Yesu, naachilia nguvu zako hapa wakati tunawaita wengine nyuma. Mikono iliyotamkiwa isitawale, mikono iliyotamkiwa kushindwa. Ripasita manderia shata rote
Bwana, kwa uweza damu,
basata rabashata rabasata rabashata.
shuka Bwana kwa nguvu zako.
Ilikubali, maana neema yako haijawahi kumkataa mtu. Ukiwa umekaa hapo hapo ulipo, umeshasamehewa, nataka nikwambie umeunganishwa na Mungu. Wakati una majira haya, naona vidole vya pete vya watu vikitembelewa na nguvu za Mungu. Mungu, pita kwenye vidole vya pete, pita, pita kama umeme kwenye hichi kidole, mrudishie kibali. Pita, pita kwenye hichi kidole. Kuna mtu anakuwa overestimated, watu wanashindwa kumfuata. Yesu, naachia moto kwenye hivi vidole. Yesu, narudisha kibali, narudisha kibali, narudisha kibali, narudisha kibali cha huyu dada kilichopita kwa sababu ya kutokusamehe. Moto wako upite sasa, moto wako upite sasa, moto wako uguse hili tumbo. Reteshekerebosata. Kuna mtu alifungwa kwa maneno akasema utazaa na utanyonyesha. Ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, utaolewa, utazaa na utanyonyesha. Ninaachia moto, moto uachiwe, moto uachiwe, moto uachiwe, moto uachiwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka uponyaji uanze kushuka sasa. Pita, pita na nguvu zako. Kuna skin disease somewhere. Yesu, ninaponya ule ugonjwa la ngozi, hiyo shida ya ngozi, brucella. Reteshatarabasata. Moto, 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 shuka, moto, shuka, moto wa Yesu, pita, pita kwa jina lako Bwana. Ninaachia moto wako. Haya, ponya sasa, ponya Yesu, ponya kwa jina la Yesu Kristo. Rabashata, rabasata, rabasata. Huko nyuma endelea kuomba, baadaye tena Kristo akisema kitu utasema kwa jina la Yesu Kristo, pona. Fire! Shata. Washa moto mtumishi Moses, sita moto. Rete shata rabasata rabasata. Ninatamka moto kwenye hilo tumbo, ninatamka moto kwenye hilo tumbo, hiyo roho iliyokamata uwezo.
Omba, omba, omba.
Jinsia yako ramanda lianda rama sikilianda, ukiwa umeinua huo mkono, nguvu za Mungu zinashuka kama umeme kwenye huo mkono. Pita Yesu, naona mtu wakati unamwondolea hicho kitu unamjaza na Roho Mtakatifu hapo hapo. Reketatariata rimasiteliata rabashatarabo. Geizi, spirit ya ushoga. Yes, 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 you are here. Yes, I see you, my Father. You are so faithful. Yes, hatimaye umeshuka Bwana. Yes, my Father. Yes, you are so kind. You are so kind, my Father. Linashuka kwenye miguu ya watu. Naona wingu linashuka kwenye miguu. Wingu linashuka, wingu linashuka, hilo limeachiwa. Yes. Pita, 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 pita Yesu, pita na moto wako, pita na moto wako, pita na moto wako, pita na moto wako, pita chini, pita juu, pita katikati, pita kwenye kanisa lako. Ondoa kawaida Yesu, ondoa kawaida mahali hapa, ondoa kawaida Tanzania, ondoa kawaida kwenye huduma yangu. Rimande ya moja mande sata ya karibu sete ya karibu sata ya reche shatere bosata na basata na basata na basata reche shetere bosata. Pita ponya, pita ponya, pita ponya. The Shekinah glory, the Shekinah glory, Shekinah. Rita ta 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 ta. Toka, toka roho ya moto kwenye familia. Fire. Haya moto anze kutembea ndani. Pale Singida, pale Singida, pale Singida, pale Singida, pale Manyara, pale Manyara. Wale watu wanaokufa kabla ya wakati, moto wa Yesu anze kupita, moto wa Yesu anze kupita, moto wa Yesu anze kupita. Toka, toka, toka ndani yake,